ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Mambo vipi? Naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Nadhani mu buheri wa afya na mnaendelea vizuri na majukumu yenu. Leo nataka tuniongelee kidogo kuhusu lishe. Lishe ni sehemu ya maisha yetu ambayo inakuimarisha wewe kiafya, kiakili, lakini pia na kisaikolojia. Tumekuwa tukichukulia kawaida sana swala la lishe kwa namna moja au nyingine, lakini kwa baadhi ya mikoa imekuwa na athari nyingi sana. Watoto walio wengi kuna udumavu ambao umetokea huko hapo, lakini pia wamama wajawazito na watu wengine afya yao imekuwa ikitetereka kwa sababu hawazingatii lishe. Lishe ni mchakato mzima wa chakula, yaani ni mchakato mzima wa chakula tangu kinapoanza kusagwa, kuyeyushwa, hatimaye virutubisho kufyonzwa na kutumika mwilini ili kuleta afya. Kwa unakuta saa nyingine tunachukulia kawaida swala la lishe. Unakuta mtu ni mjamzito, lakini pia vyakula anavyotumia, je, vinakidhi mahitaji ya mama mjamzito au havikidhi? Kwa hiyo kumekuwa na changamoto nyingi sana, wamama wamekuwa wakichukulia hii hali kawaida, na ndio maana kadri tunavyozidi kwenda, watoto wanaozaliwa miaka hii ya karibuni wamekuwa na changamoto nyingi sana. Unampeleka mtoto shuleni, matokeo yake yanakuwa sio mazuri sana kutokana na udumavu alionao wa kiakili. Walimu wanatumia nguvu nyingi sana, wakati mwingine wanatumia bakora, wakati mwingine wanatumia nguvu nyingi, lakini unakuta mtoto haelewi. Kumbe tangu akiwa tumboni alishakosa baadhi ya virutubishi vinavyomfanya yeye anakuwa strong katika nyanja mbalimbali. Lakini pia hata watu wazima, wakati mwingine unaongea na mtu mzima, lakini kuelewa kwake ni ngumu sana. Yaani haelewi, unaongea hichi haelewi, unaongea hichi haelewi. Lakini baadaye ukifuatilia unaona ni kwamba chakula anachokula unakuta ni mlo mmoja anautumia siku tatu. Yeye kazi yake ni kupasha na kutumia, ni kupasha na kutumia. Wanashinda walio wengi shambani, wanashinda katika shughuli zao. Unakuta mtu anafanya kazi ngumu, lakini hapati lishe inayotakiwa. Kwa hiyo unakuta saa nyingine food poison inatawala katika maisha yake na inamfanya anakuwa anadumaa katika maisha yake. Sasa kuna mlo kamili. Mlo kamili unatokana na mchanganyiko wa vyakula vya aina mbalimbali. Mchanganyiko wa vyakula vya aina mbalimbali katika makundi tofauti tofauti ambayo yanafahamika kama ni wanga, kama ni protini na kadhalika. Kwa sasa tunapaswa at least tupate mlo kamili na maji yakiwa ni sehemu ya mlo kamili, kwa sababu wakati mwingine mmeng'enyo wa chakula unakuwa na shida kutokana na mtu anatumia tu chakula. Kuna vyakula vingine ni vigumu kama kande, lakini sasa hutumii maji, inapita wiki nzima. Zile sehemu ambazo kuna baridi watu wengi hawatumii maji. Kwa hiyo unakuta mlo wake unakuwa sio kamili, na hata anapoenda kupata choo, choo chake kinakuwa ni kigumu, lakini pia anapata maumivu wakati mwingine kutokana na system yake ya maisha, mzunguko wake wa maisha unakuwaje siku nzima, katika ile milo mitatu, asubuhi, mchana na jioni. Kwa sababu kuna wakati mwingine kuna njaa, mtu unaweza kawa na njaa, na njaa, kuna njaa ya aina mbili, kuna njaa iliyofichika, lakini na kuna njaa ile ya muda mfupi. Kwenye njaa iliyofichika ni upungufu wa virutubishi vya vitamini na madini mwilini. Hiyo ni njaa iliyofichika. Kwa unakuta hivi upungufu huu ulionao wa madini pamoja na vitamin ni njaa tayari unayo. Mwili wako unakuwa hauna hivyo virutubishi vya madini pamoja na vitamin. Kwa hiyo unakuta hiyo ni njaa iliyofichika. Lakini pia kuna njaa ile ya muda mfupi. Njaa ya muda mfupi iko vipi? Njaa ya muda mfupi ni hali inayotokana na mtu kukosa mlo mmojawapo katika ile milo mitatu. Kwa hiyo unakuta kwa siku unatakiwa ule asubuhi, muda gani unatakiwa ule chakula, mchana Muda gani unatakiwa ule chakula, lakini pia na jioni ni muda gani unapaswa ule chakula. Kwa hiyo unakuta njaa iliyofichika ni ile hali ya either unakosa chakula asubuhi, either mchana au jioni. Unapokosa mlo mmoja au miwili kwa wakati huo, tayari hiyo ni njaa iliyofichika. Na watu wengi tuna face hiyo changamoto. Wakati mwingine unakuwa umetingwa na kazi, mtu anaamka asubuhi sana, kuna kazi anaifanya na ni nzito, anaenda anawahi kwamba anatarajia mchana nitapata chakula. Lakini kuna wanafunzi pia. Kuna wanafunzi unakuta ni mwanachuo, kutokana na hali halisi ya maisha, ugumu wa maisha, hii njaa ya muda mfupi inawapata sana. Kwa unakuta mtu anakuwa tayari lishe kwake haijakamilika. Kunakuwa na changamoto kama hizo. Lakini pia nirudi katika jamii, nilikuwa kwenye upande wa hii ni jumla kwa wote, haijalishi ni watumishi, ni wanafunzi, ni watu wa namna yeyote ile. Nakuja sasa kwenye jamii. Ni kitu gani wakati mwingine kinasababisha watoto wetu wasiwe na ile hali ya nini tuseme lishe iliyokamilika. Unapokuwa mjamzito mama, unapaswa ufuate yale maelekezo unayopewa na daktari hospitali. Ni maelekezo yanayotolewa pale ni mengi, lakini pia mnashauriwa ni aina gani ya vyakula mnatakiwa mvipate. Vyakula hivyo vitakufanya mtoto huyo aliyoko tumboni awe na ustawi mzuri. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa anakuwa yuko vizuri kimwili, anakuwa yuko vizuri kiakili, na ule ukuaji wake kuanzia miaka 0 mpaka anapofika miaka 5 tayari unaona kuna mabadiliko yenye tija kwa mtoto. Hana ule udumavu, hakai tu akatulia, amechangamka. Sasa wewe unakuwa mjamzito, unatumia madawa, unavuta sigara, unakunywa pombe, ndio hivyo unakuwa na njaa iliyofichika, mama mjamzito huyo. Na wakati huo tayari mtoto akiwa tumboni amekosa hivyo vitu. Sasa tunakuja kwenye baada ya kujifungua, kwenye unyonyeshaji sasa. Ananyonyeshaje? Je, ananyonyesha kwa wakati? Ananyonyesha kwa muda gani? Au unakuta kwa siku anamnyonyesha mtoto mara moja. Na wakati anapojifungua hiyo siku ya kwanza anapotoka labda hospitali mpaka anapofika nyumbani, je, ni muda gani unakaa nyumbani wewe? Muda gani unakaa nyumbani kwa ajili ya matunzo yale ya siku za mwanzo? Na tunashauriwa sana miezi 3. Hata ukiangalia kwenye system ya watumishi, serikali imeweka wazi kabisa kwamba mtumishi anapokuwa kwenye maternity kuna muda ambao umepangwa pale anapewa. Ule muda uliwekwa kwa maana, yani kulikuwa na mambo mengi yaliyoko pale walioyaangalia mpaka wakasema ni muda kadhaa mama mjamzito anatakiwa aende, lakini anapojifungua anatakiwa akae muda fulani, wakiwa na maana kwamba wakati huo wote unatakiwa mama uliyejifungua unayenyonyesha ukae ndani upate vile virutubishi vyote ambavyo vitakufanya wewe upate maziwa ya kutosha. Maziwa hayo yatakusababisha wewe uwe na hali ya malezi mazuri kwa mwanao tangu anapokuwa na miaka 0. Kwa hiyo unakuta wanashauri ile miezi 6 ya mwanzo mtoto uhakikishe kabisa ananyonya maziwa ya kutosha. Sasa unakuta sasa hivi mama unatoka hospitali unaenda nyumbani unakaa wiki moja. Wiki moja ile katika ile hali ya uangalizi na nini, lakini baada ya hapo unaanza kufanya kazi. Unaanza kufanya kazi. Unatoka hapo unaenda sehemu fulani. Ukifika sehemu fulani labda unaenda shambani, let's say nitoe mfano labda shambani. Unafika shambani unamlaza mtoto chini, wewe unaendelea na kilimo. Una wiki moja tu umejifungua. Na wakati huo huyo mtoto hapo anatakiwa bado anatakiwa awe analelewa kwenye joto na nini. Kwa hiyo unakuta mama unatoka mapema, unakuwa huna maziwa. Na wakati huo unapokuwa shambani unakuwa na ile njaa iliyofichika. Labda asubuhi unaondoka nyumbani uko busy katika kutafuta maisha, unasema sinywi saizi labda uji au chakula, nasubiri mchana nitakapomaliza kulima nitaenda nitapika kitu fulani. Wakati huo mtoto anakosa maziwa ya kutosha. Kwa hiyo unakuta saa nyingine mtoto analia sana, analia, analia, kumbe hajapata chakula cha kutosha.
Hajapata chakula cha kutosha kutokana na wewe mama, ni muda gani ambao umekaa? Muda gani ambao umekaa nyumbani? Ni namna gani unamlea huyo mtoto? Kwa hiyo mtoto anavyokuwa tayari amelack yale mahitaji muhimu, virutubisho vile amevikosa tangu akiwa mchanga mpaka anapokuwa. Je, anapokuwa anapofikia umri fulani, ni aina gani ya vyakula unawapatia watoto wako kabla hajafikia muda wa kwenda shuleni? Ataondoka, ataenda shule, ataenda boarding au ataenda katika shule zetu hizi za kata. Je, anapokuwa shuleni anapata mlo kamili? Ukijaribu kuangalia hapo, kufanya uhusiano tangu mtoto anapokuwa nyumbani, lakini pia anapoenda shuleni kwa ajili ya kupata elimu, tayari kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo ile hali inapelekea walimu wengi kupata shida ya kuwafundisha watoto na kuanza kusema kwamba kizazi hiki bwana kina shida, watoto hawaelewi nini. Hapana, wazazi kwetu sisi namna ya kuwalea watoto hatuli lishe inayohitajika, ndio maana kunakuwa na udumavu. Unakuta sasa baba wewe wa familia umetoka kwenye mihangaiko yako kwa namna moja au nyingine, umerudi una Kestolite mkononi, una Kilimanjaro mkononi, unaenda nyumbani huna chochote, una chupa ya bia, una pombe ya kienyeji yoyote ambazo mnazijua nyie, hauna chochote, yani haujabeba chakula chochote, labda nyama au samaki au nini. Umefika pale nyumbani, mama amekupikia kande za tangu jana. Unachukua zile kande unakula, unaendelea sasa na mambo mengine. Siku ya pili mnapasha tena hizo kande, unaendelea, unaondoka, unaenda kunywa pombe. Kwa unakuta kiuhalisia kunakuwa hakuna lishe hapo ambayo baba au mama na familia mmeipata kabisa. Sasa kinapelekea udumavu, na kumekuwa sasa hivi na kampeni na slogani mbalimbali za watu kusema, kuhamasisha katika upatikanaji wa vyakula hivyo vya aina mbalimbali tangu sasa. Sisi unaenda unakoboa mahindi yanakuwa meupe, unasema unakula ugali msafi na nini, tunashindwa hadi na panya. Kwa hiyo unakuta ugali ule unaokula ni makapi yale unakula. Unakula na mboga gani? Unakula na mboga gani ambayo wewe itakusababisha sasa upate mlo kamili? Je, unatumia matunda? Unakunywa maji ya kutosha? Kwa bwana, tujitahidi sana katika kuimarisha afya zetu. Tunajua kabisa afya ndo mtaji. Yaani afya yako inapotetereka, afya yako kama haiendi vizuri, kuna mambo mengi ambayo unayakosa. Kuna vitu vingi, afya yako akili pia haitakuwa vizuri kwa sababu tayari ulikuwa ushakuwa na udumavu tangu ulivyokuwa tumboni mwa mama yako mpaka umefikia level fulani au umri fulani. Kwa hiyo sasa tunashauriwa tuzingatie lishe. Unaambiwa kujaza tumbo sio lishe. Kujaza tumbo kwamba wewe umekula sasa hivi umeshiba, umejaza tumbo, hiyo sio lishe. Kwa hiyo kujaza tumbo sio lishe. Jali kile unachokula. Kile unachokula ndio cha kujali, sio kujaza tumbo. Lakini angalia mwanao, ili tuwe na kizazi kizuri, chenye afya nzuri, akili, saikolojia, kimwili. Tunapata mafundisho mbalimbali kanisani, kwenye jamii, viongozi wetu wanatupa elimu, lakini tulio wengi tumekuwa ni wavivu sana hata kusoma vitabu, ni wavivu sana hata kusikiliza hizi clip. Unakuta mtu anaona clip ni ndefu, anaona huyu ananipotezea muda tu. Tujijengee utamaduni wa kujifunza kutoka kwa wenzetu. Unaposikiliza kitu chochote au unaposoma kitabu, kuna kitu na kigaini ambacho hukuwa nacho kabla, kinakufanya wewe, kinakuimarisha na kinakufanya utoke kwenye hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tuzingatie lishe. Naongea na wamama wajawazito, naongea na wamama wanaonyonyesha, lakini kama baba wa familia, wewe ndio kiongozi, wewe ndio kuhani mkuu wa familia. Hiyo familia yako inaipatia mahitaji yanayostahili. Wakati mwingine baba unaweza kuwa unajua vitu kuliko hata mama unayeishi naye, lakini muelimishe kwa sababu wewe ni kichwa cha familia. Muelimishe mama kwamba mama, unapendelea chakula hiki, hebu kuwe na mchanganyiko wa vyakula tofauti tofauti, lakini maji yawepo.
Ni kuchukua tu maji, kama ni kisimani au ni bombani au ni wapi, unachemsha maji yako vizuri na yaweka panakuwa safi. Kwa siku ukitumia hata lita 2 sio mbaya. Sio mbaya, na kufanya afya yako inakuwa nzuri. Kwa hiyo tumekuwa wakati mwingine unafika umri fulani, magonjwa nyemelezi, unakuwa na magonjwa ambayo wakati mwingine kumbe ni mwenendo wako, ni tabia yako ndio iliyokufanya upate hayo magonjwa. Ulivyozaliwa ukuwa nayo, lakini mwenendo wako wa maisha, labda ulikuwa mlevi sana, unakula sana vyakula vya mafuta, unakula sana nini. Kwa hiyo tabia inakufanya unakuwa kwenye aina fulani ya magonjwa ambayo magonjwa ukishatajwa aina yoyote ya gonjwa kwako inakuwa tayari inakurudisha nyuma. Unakuwa na nguvu kazi ya taifa inapotea, lakini wewe mwenyewe kiuchumi unakuwa hauko vizuri kutokana na afya yako kutetereka. Kwa hiyo bwana, ni wasii sana ndugu watazamaji wa ACLmedia, tuzingatie lishe ili kuepusha udumavu wa watoto wetu, udumavu wa sisi wenyewe. Tuzingatie tunachokula manyumbani mwetu, ni kitu cha muhimu sana. Nadhani utakuwa umejifunza kitu kuhusu mafunzo ya mafupi ya lishe. Ulikuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho. Endelea kukaa karibu na ACLmedia uendelee kupata madini ya aina mbalimbali. Nazidi kukukumbusha usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Asanteni sana, tutakutana wakati ujao.